Kwa hiyo cha usiku ndo umenikataa?
Sio kwamba nimekukataa Alex, ila nimekwambia hatuwezi kuwa wapenzi mpaka tuende tukapime HIV. Mbona unataka kuleta ugumu kwenye swala jepesi kama hilo?
Sio kwamba nataka kuleta ugumu, lakini kuna haja gani ya kwenda kupima wakati tunaweza kutumia kinga?
Hivi wewe mwanaume uko serious na maisha kweli?
Kwa nini?
Kwa hiyo unadhani tutatumia hizo kinga hadi kwenye ndoa?
Mbona unataka kuharakisha mambo cha usiku? Mimi nimekuambia nataka tuwe wapenzi, sijakwambia nataka tuoane.
Aha, sasa nimeshajua unachotaka. Kumbe huna malengo na mimi, unataka unitumie halafu uniache. Sasa kwa taarifa yako hunipati.
Cha usiku na wewe utaniwi? Mimi nilikuwa nataka tu nijue kama una malengo na mimi au unataka kunichezea. Lakini nimegundua kuwa unanipenda na una malengo na mimi, ndo maana unanijali. Hivyo tunaweza kwenda kupima hiyo HIV hata sasa hivi.
Unasema kweli Alex?
Kweli nimekubali, ila itabidi twende tukafanya hivyo vipimo kule hospitali ya Swahili.
Alex bwana, kule ni mbali. Sasa kwa nini tusifanyie tu hivyo vipimo kwenye hii zahanati ya hapa chuo?
Hapana, hatuwezi kufanyia vipimo hapa. Yule bibi pale zahanati mimi huwa sipatani naye kabisa. Tukienda pale anaweza akaniharibia furaha yangu na mimi sitaki hilo litokee.
Basi sawa, twende huko unapopataka wewe.
Sawa, basi subiri kidogo niende washroom. Nikirudi tunaondoka.
Sawa.
Hello Alex, habari yako?
Salama tu dokta. I say, nimepata demu mwingine. Na yeye pia anataka tupime kwanza ndo tuingie kwenye mahusiano. Hivyo nilikuwa nataka ufanye kama ulivyofanya mara ya mwisho.
Wala usihofu, wewe njoo naye tu, nitawafanyia vipimo wote na nitamwambia wewe uko salama. Lakini usisahau kunitumia hela yangu kwenye simu.
Usijali kuhusu hilo, na kutumia sasa hivi.
Poa. Oh, karibu dokta.
Asante sana. Nimekuja tu kukupa taarifa kuwa umeteuliwa uende ukaiwakilishe hospitali yetu kwenye kile kikao tulichokuwa tukijadili jana, na hivyo jiandae haraka, dereva yupo nje anakusubiri.
Sawa dokta.
He, dokta, kumbe umehamia huku?
Huku ndipo ninapofanyia kazi. Kule chuo huwa nakuja tu kusaidia majukumu kwa waathirika wa virusi vya ukimwi.
Aha, kumbe.
Asante sana binti kwa kumleta Alex hospitali, maana tumekuwa tukimtafuta kwa muda mrefu bila mafanikio.
Kwani amefanya nini hadi mnamtafuta?
Huu ni mwezi wa 6 tangu akimbie dozi zake za ARV.